Tunaye babu wa biharusi Sheikh Talib Ahmed Abdallah ambaye atakuja kusema mwisho. Mgomvi wake yuko pale kwenye kiti, yeye katengwa huko, atakuja kusema mwisho katika kilima ya shukrani. Lakini tunaye mstahiki meya wetu wa Temeke yuko hapa. Lakini pia tunaye Baba Askofu Howard ambaye ni mjumbe katika idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, pamoja na mchungaji Christosila Kalata, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunao mashekhe wengi, Sheikh Abdurrahman wa Mnyasi yuko hapa, shekhe wetu wa wilaya Sheikh Zaila Hassan, Sheikh Juma bin Siddiq, Sheikh Seif bin Siddiq, Sheikh Yahya Mkali, mzee wetu Baslem ambaye ni jirani yetu yuko hapa, Sheikh Abdul Samad yuko hapa, Saigon nzima yote iko hapa, kaka Shago Musa Shago yuko hapa, katibu wake Sheikh Muharram yuko hapa, lakini kaka yetu Sheikh Mchuchuri yuko hapa, kiongozi wa wahadhiri Tanzania Rajab Kushairi yuko hapa, mzee wetu Sheikh Yusuf yuko hapa, naibu mkurugenzi wa idara ya mazingira Kasiba, katibu wa Juwakuta, naibu katibu mkuu Zegero yuko hapa, Kanal Musa ambaye ni mkurugenzi katika idara ya migogoro Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Hamis Kwangaya yuko hapa. Lakini kule nyuma kuna mambo makubwa, kuna mambo makubwa kwa sababu wenyewe wenye jambo lao, ukiacha biharusi, lakini Bi Salama binti Ida Hussein El Kasaji, bibi wa biharusi yuko pale, na Bi Zuleikha yuko pale, bibi wa biharusi. Lakini Atiya binti Adam Ahmad Abdullah, mama wa biharusi yuko pale, Bi Salma Mur Khalfani yuko pale, Bi Farhat Ali yuko pale, mkurugenzi Leila namuona yuko pale, lakini wengine wako njiani, mratibu na wengine mashangazi wako pale, Bi Sakina Musa Salum, Fatma Musa Salum, Amina Musa Salum na wengine kina Habiba, kina mama wadogo na wakubwa. Sasa tumeona kwamba kwa sababu shughuli yetu tunataka tuimalize ikifika saa 3 ili tuwapishe kina mama wakamilishe. Al-umuru bi khawatimiha, ile khitamuhu miskun. Hapa hatujawaachia, tunatakiwa tuondoke ili waweze kukamilisha mambo mengine. Huraira, wakati wa kina mama unawaandalia vitu vyao, na sisi wengine tutakuwa tumepata ruksa kwa kupata baraka ambayo iliyoandaliwa. Sasa ili tuondoshe wahaka kidogo, ni vizuri tupate basi salatul isha kabisa. Baada hapo tukiendelea na wakati mwingine. Mufti amenipigia sasa hivi, ameshindwa, lakini ananiambia naibu mufti anakuja, yuko njiani, na wengine na wengine wako njiani. Leo foleni imekuwa ni kubwa sana, foleni imekuwa kubwa sana. Hao wanaoingia sasa ni wajomba wa biharusi, Masudi Adam na Hussein Adam. Nyinyi viti vyenu ni vile kule, mtakaa peke yenu, hatutaki mje huku maana mna vurugu. Kwa hiyo Masudi na Hussein vitu vyenu vile kule, mtakaa kule na mudiri al-Markaz al-Islami na wengine. Kwanza tunasali ile insha. Sasa Hussein, haya tabaruku na adhana hapa.